Hitilafu, hitilafu. Mbele ya macho naona kiza, nikifikiri kuja kuwa sawa, naona miujiza. Kama mwanafunzi mtukutu nimeshajifunza kwamba ukifosi sikio kuzidi kichwa utajiponza. Ah, hitilafu, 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 hitilafu. Uchawi niliotenda leo umefika kikomo. Nilihuriwa kuacha na kila mja, ila nkaona kama wananinyanyulia midomo, nikaendelea na zangu hila. Wazee kwa vijana niliwageuza kuku, nikawala nyama za kukanga na supu. Ilifika mahali katengana na ndugu, kwa sababu wasijulikane wakageuzwa kuku. Hitilafu, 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 hitilafu. Leo nashukuru Mungu ameniokoa.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji, mbona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Precious, kwanza naomba uwe mtulivu. Kuna mambo mawili ambayo nimeona kwenye haya majibu yako.
Mambo gani ya Irene? Mbona unanifanya niogope hivyo?
Tumekuangalia, tumeona kipimo cha kwanza kinaonyesha wewe hapo ni mjamzito.
Nini? Ujauzito?
Ndiyo.
Haiwezekani Irene. Mimi sitaki mtoto, lazima niutoe ujauzito.
Precious, subiri kwanza. Kuna jambo lingine ambalo ni lazima nikuelezee.
Jambo gani tena?
Kipimo chako cha HIV kimeonyesha majibu yanayoashiria maambukizi ya HIV.
Naamini wewe ndo Ngendo.
Ndio, mimi ndio Ngendo. Na wewe si JP? Au umenisahau kuna mahali tulikutana?
Je, unamfahamu Madamu Ashura?
Ndio, ninamfahamu.
Je, una agenda naye ipi? Kwa sababu nimesikia vitu vingi sana juu ya wewe na yeye. Alafu pia nimesikia kwamba wewe unampatia yeye dawa za uchawi ili aniloge mimi, kwa sababu wewe ni mchawi.
Mimi sio mchawi. Mimi natibu watu wapone. Kuna kipindi hata mke wako ashakuja kwangu nikamtibu. Alikuwa na udhaifu wake wa kutokupata mimba. Lakini mpaka sasa hivi sijamuona, sijui hata alipotelea wapi.
Sasa nisikilize. Nashukuru nimekutana kwa sababu nilikuwa nakutafuta sana ili niweze kupata mambo mengi sana juu ya wewe na mengi unayoyafanya. Sipendezwi na hichi kitu. Ninachokuomba, hapo mlipoanza na hapa mlipoishia, ishia hapa hapa. Si unanielewa? Sitaji tena kusikia masuala ya kulogana na kulogwa. Kwa sababu masuala ya uchawi na ushirikina mimi siyapendi. Basi sawa, nadhani umenielewa. Sihitaji hichi kitu kiendelee tena.
Sikutegemea nitapotea, hata ramani ipo siku nitaikosa. Ile ofisi niyokuwa nafanyia kazi nimefukuzwa.
Lakini kabla hatujafanyia hitimisho, tunahitaji kufuata utaratibu wa vipimo vya kuthibitisha.
HIV? Irene, umesema nimepima nikakutwa na HIV.
Ninasema majibu ya awali yameonyesha hivyo, ila hatutaki kuthibitisha kwa kipimo kimoja. Tutafanya vipimo vya kuthibitisha na nitakueleza hatua zinazofuata.
Mimi sitaki hata ujauzito wa Irene. Sasa unaniambia nina HIV pia. Maisha yangu yataishiaje Irene?
Usiseme hivyo. HIV leo sio mwisho wa maisha. Kuna matibabu na mtu anaweza kuishi maisha marefu na yenye afya endapo atazingatia matibabu vizuri.
Lakini mtoto je? Kama nina HIV, sitaki kumzaa.
Tutazungumza kuhusu hilo kwa utulivu. Kwanza tujue hali yako vizuri. Pia mama ukiwa umeathirika, haimaanishi ya kwamba mtoto naye atakuwa ameathirika. Kuna huduma ya dawa ambayo inasaidia kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Lakini mimi nilitaka kuutoa ujauzito.
Nimekusikia, lakini sitaki ufanye hayo maamuzi ukiwa kwenye mshtuko na hofu. Kwanza tutakaa chini, alafu tutazungumza kuhusu hiyo afya yako, ujauzito na chaguzi salama zinazopatikana kwako kulingana na hali yako na sheria za eneo ulipo.
Kwa hiyo utanisaidia?
Nitakusaidia, lakini wewe ni rafiki yangu na hapa ulipo mimi ni daktari wako. Sitaki uamue kwa hofu. Nataka ufanye uamuzi ukiwa umeelewa kila kitu. Precious, jambo moja tu usilisahau. Majibu hayabadilishi thamani ya maisha yako.
Ati mpaka ifike sasa.